Na mzee Mungu akipenda narudi lini?
Yeye
Mm.
juzi,
Mm.
yani kabla nyuma ya juzi
Mm.
alinipigia simu akasema kwamba amepata msiba wa mtoto wa dada yake, wifi yangu yani.
Mm. Mm.
Unaona, akasema kwa hiyo anategemea kusafiri kwenda Mwanza.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo juzi aliondoka, ya tuliwasiliana kwenye simu kwamba akaondoka sasa alfajiri kwenda Mwanza.
Mm. Mwanza.
Ehe.
Mm.
Na mara nyingi akifika vile vituo vikubwa kama network ikiwepo alikuwa ananijulisha niko nani, kama yeye katoka Dodoma pale, yani Dodoma vijijini, katoka alipandia Mpwapwa, akasema natoka Mpwapwa hapa.
Mm. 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 Mm.
Alipofika Dodoma ananiambia niko Dodoma, ile stendi kubwa ile ya Dodoma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kashuka pale ndo akaingia gari nalo kwenda Mwanza sasa.
Mm.
Ehe, basi akifika vile vituo vikubwa akipata mawasiliano ananipigia niko kituo fulani vikubwa hivyo mpaka alivyofika.
Mm.
Lakini kwa ajili alifika usiku akalala.
Samahani kidogo. Hello. Nzuri bwana, habari yako? Mm. Naam. Hebu nipe basi kama dakika 15 hivi. Mm. Mhm.
Sasa ile jana nili juzi ile usiku kwa ajili alifika usiku pale, kwa hiyo ikabidi asishuke nanili tena pale wanapomsubiri, sababu ilikuwa wamsubiri pale, na masaa alikuwa ameenda karibu saa 3 na kitu, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Basi akaamua tu kwamba aende Nyegezi kule stendi atafute sehemu alale, na alikwenda akatafuta sehemu akafanya nini, akaulizia sehemu akalala, unaona.
Mm. Mm.
Sasa jana ndo akawa kaenda kwenye msiba sasa, ndo akucha kalala kaenda kwenye msiba.
Mm. Mm.
Tukapata mawasiliano kama mara moja tu, kwa sababu ndo kafika msibani ndugu nini, unaona.
Mm. Mm.
Haya basi ilikuwa kama usiku kwenye saa 2 hivi ndo akanipigia akasema nilibanana, ndio maana uliona kimya, si unajua kwenye msiba ndugu na nini, sawa, unaona. Kwa hiyo Mungu akipenda tutawasiliana kesho. Haya, leo nikaona kimya mpaka kwenye saa 4 nikajaribu kupiga namba unaopiga inatumika, sasa inatumika kule au network sijui, unaona. Nikajaribu tena nikiwa hapa muda ule tunakusubiri uje, nikajaribu namba unaopiga inatumika.
Mm.
Basi yani leo yani mawasiliano yoyote hatujafanya nini, hayajafanyika.
Mm. Mm.
Ehe. Na sasa ila tulivyoongea jana akasema kwamba leo alikuwa anategemea usiku wa leo sasa apande magari ya safiri usiku arudi sasa, kurudi kwake sasa huko Dodoma vijijini huko arudi.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa ajili sijapata mawasiliano yoyote, na mimi nimemjaribu mara mbili siku simu, yani kama unaona namba inatumika bado sijaongea naye.
Mm.
Kwa hiyo sijajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo taarifa zake ziko hivi.
Okay.
Alafu samani dokta, nauliza hii dawa ya asali
Mm.
si inajichanganya yenyewe ukinani?
Mm.
Sasa nikawa nauliza huwezi nanili kama hivi mfano iko kwenye dumu vile nimeweka kwenye dumu.
Mm. Mm.
Huwezi ukai.